Ukiona mpinzani wako ameanza kucheza rafu, anatumia mbinu hovyo katika kushinda, ujue ameanza kufeli na amefika mwisho. Mike Tyson alikuwa bondia bingwa sana, alikuwa akikupiga ngumi moja unakaa. Yaani ndio alikuwa ni bondia anayeongoza kwa KO, watu hawamalizi mashindano yao, hawamalizi pambano. Mwaka 1980 mpaka 1996 Mike Tyson ndo alikuwa bingwa wa dunia, bondia bingwa mwenye umri mdogo, mwenye ngumi nzito kuliko mwanadamu yoyote yule. Mwaka 1996 akapigwa na Evander, akashangaa, ha, kapigwa. Baada ya mwaka mmoja 1997 pambano likarudiwa. Lilivyorudiwa Mike Tyson akamng'ata Evander. Baada akaona sasa nini kimetokea, akamng'ata, akanyang'anywa ushindi na Evander akapewa ushindi. Baadaye Mike Tyson akahojiwa na waandishi wa habari akasema, bwana, naona mwisho wangu umefika. Nimejaribu mbinu zote mpaka mbinu hovu, mbinu mbovu, lakini nimeshindwa. Maana yake nini? Ukiona mtu ameanza kucheza rafu, anakiuka utaratibu, ujue amekaribia mwisho. Ni kuishiwa mbinu. Mtu yote akiishiwa mbinu huwaga anaanza kucheza rafu. Eh? Sikusemi wewe, lakini I'm not talking about you, okay?
E bwana, baada ya ujumbe huu aliotoa Profesa Yuda kwenye comment, watu walishuka na kutafsiri tofauti kweli kweli. Walio wengi kwenye comment walitafsiri kana kwamba anawasema CCM kwa mafumbo kwa sababu wanatumia nguvu kwenye uchaguzi huu ambao wale wapinzani wakubwa wamewapiga ban kiasi ambacho wanashindwa kuingia kwenye uchaguzi. Tukizungumza wapinzani wao wakubwa ambao ni Chadema wamewafungia, hakuna kufanya uchaguzi, kitu ambacho ndicho hicho kitafsiri watu baada ya ujumbe huu aliotuma bwana Profesa Yuda. Naam, wewe una maoni gani mwanafamilia? Tia comment yako hapo. Je, ni wanacho comment watu ni sawa au sio sawa? Lakini pia nikukumbushe, kama ni mara yako ya kwanza kuitembelea channel hii, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment ili wa kwanza kuzipata taarifa zetu za kimichezo, burudani, siasa na matukio mbalimbali yanayoendelea kutokea ndani ya Tanzania lakini pia nje ya Tanzania.